Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninao uhakika ya kwamba umeziona video kadhaa zikiwa zinavuja kwenye mitandao ya kijamii, video ambazo zinamuonesha Rema pamoja na Diamond Platnumz aka Simba wakiwa wako studio. Sasa unaambiwa video tayari imevuja ambayo inawaonesha wakiwa location, wakiwa wana shoot, na niko tayari kuisogeza hiyo video kwa ajili yako wewe Mwana HAS_BILLION. Lakini ikiwa ndo kwanza kabisa wewe ni mgeni wa HB Media, hakikisha kwamba umejoin na sisi. Ni ukaribishe tu kwa kusubscribe na kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea habari zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Na of course kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Mwana HAS_BILLION, kama unakumbuka wakati Clouds Media wakiwa wameenda airport kwa ajili ya kumpokea Rema na baadhi ya wasanii kadhaa ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye Straight Up Vibes ambayo ilikuwa inafanyika maeneo ya Elements. Unaambiwa kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini pia nikukumbushe kwamba wakati pia wakiwa wanawakaribisha baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya show nyingine pia, ambapo miongoni mwa hao wasanii alikuwemo Rema ambaye alikuwa ametoka Nigeria na kuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analiendesha moja kati ya tamasha likubwa la kibabe ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya Watanzania ambao walikuwa wanatamani kuona story kubwa zaidi kutoka kwake zikifanyika on stage. Sasa wakati anahojiwa, aliweza kuulizwa baadhi ya maswali kuhusiana na ni kitu gani ambacho amejipanga nacho kwa ajili ya kukionesha kipindi ambapo atakuwa amekuja nchini Tanzania. Rema bwana, bila kujua ya kwamba maybe huenda Clouds Media Group pamoja na Wasafi especially na Diamond Platnumz huenda haziivi kivile, ama huenda miziki na jina la Diamonds huenda halitakiwi kusikika kabisa kwenye media yao. Yeye alikuwa anajikuta anataja tu, yani kila akiulizwa basi anakuambia Diamond Platnumz, kila akiulizwa Diamond Platnumz, mpaka watu wakasema oho, asije akazidisha ugomvi baina yake yeye pamoja na hiyo media. Sasa unaambiwa Rema alikuwa anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anategemea kuvifanya ni kufanya kolabo kubwa zaidi na Diamond Platnumz, na akawa ametangaza rasmi ya kwamba anategemea kufanya jambo kubwa kwa mwaka 2020 kabla mwaka kuisha, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo anategemea kuyafanya ni kuachia kolabo ambayo anategemea kuiona ikifanya vizuri zaidi Tanzania, lakini pia ikifanya vizuri sana nchini mwao, yaani Nigeria. Right now video ambayo unaweza ukawa umeiona kwenye hii video ambayo unaitazama ni video ambayo inamuonesha kwanza wakiwa studio, yani wakiwa studio session, na pili wakiwa location, wakiwa tayari wameshaanza kushuti video ili kuweza kuiachia video ambayo walikuwa tayari wameshaishuti. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejaribu kuitazama kwenye hii video, nikawa najaribu kuviangalia ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akifanya production zao kwa namna moja ama nyingine. Hebu itazame hii video kwa makini pia. Anaonekana Rema akiwa amevalia kimzula fulani hivi amejifunga, lakini pia akiwa amevalia kibegi, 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 yani kila sehemu ni kibegi. Pembezoni anaonekana akiwa amevalia kiatu cheupe na socks nyeupe ndefu fulani hivi, then kikaptura fulani hivi cheusi, kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa Unakiona. Lakini pia yuko na vibe fulani hivi kama ambavyo unaweza kuwa unaliona, na pembezoni tunaweza tukawa tunaona namna ambavyo anajitahidi sana kucheza na kusherehesha hii video ili at the end pia video ikitoka aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wamefunika na kufanya jambo kubwa kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuona kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya hapa. Kwa upande wake mavazi na mitupio ambayo anaonekana kuivaa, anaonekana kuvaa kikoti fulani hivi kama ambacho mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unakiona. Lakini mbali na kikoti ambacho amekivaa, anaonekana pia kuvaa suruali ndefu ambayo ni jeans fulani hivi amazing. Lakini pia anaonekana kuvalia viatu ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaviona. Diamond ni mzee wa vieni sana sana sana. Unaweza pia ukawa unaona namna ambavyo amevalia vieni vyake hivyo. Ni moja kati ya mionekano fulani hivi ambayo inamfanya pia aweze kubamba kwenye hii video. Lakini pia video nzima na mandhari ya video, cha kwanza wanaonekana kuwa na mianga ama mwanga wa kwanza ukiwa na rangi ya blue na mwanga wa pili ukiwa na rangi nyekundu. Hebu tazama vizuri kwanza hii video. Hii video ukitazama unaweza ukauona Diamond Platnumz amekanyaga mwanga wa rangi nyekundu, lakini Rema amekanyaga mwanga wa rangi ya blue. So ni miongoni mwa creativity ambazo naweza nikaziita kwamba ni creativity ambazo zimetengenezwa ili kuhakikisha kwamba anatengeneza video ya aina yake, lakini pia video ambayo inaweza ikawapa mafanikio ya hali ya juu zaidi. So hiyo ni moja kati ya update ambayo nimeipata, lakini pia nimejaribu kwenda kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram, account ambayo imekuwa ikimilikiwa na Wasafi, kutazama labda kama kuna chochote kile, nikaona hakuna lolote ambalo liko pale. Yaani kwa kifupi ni kwamba sijaona hii video, nimeona mambo mengine ambayo ameyaposti, lakini kwenye upande wa hii video, oh, no, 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 hakuna chochote ambacho ameweza kukiposti kinachoashiria ya kwamba labda kuna jambo kubwa ambalo linakuja at any time t. Nimeipata hii, ningesema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, ni kuhakikisha kwamba pia naipata na kuhakikisha kwamba pia hii story haiwezi kampita, ni lazima aweze kuifahamu. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unategemea kuweza ukiona, lakini pia nimejaribu kusoma baadhi ya comment ambazo nimezipata hapa chache tu ambazo nahitaji ufahamu watu wamerespondi vipi kwenye hii video ambayo unaitazama. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Ibrahim Mbula, anasema moto, ameweka emoji tatu za fire na kuongea chochote kile. Ahadi 9105 ameweka alama ya fire tatu, hakuongea chochote kile. Abubakari ameweka emoji za Simba, hakuongea chochote kile. Kutoka kwa Raul anasema vitu hivyo ndo moto tunaohitaji. Kutoka kwa Shirinde ameweza kusema kwamba hii ndo bongo, yani mambo ni fire, mambo ni hatari, hakuna mtu kama huyo hapa Bongo. So hizo ni moja kati ya habari kubwa zaidi mwana HAS_BILLION ambazo nimezipata. Ningesema pia ni moja kati ya habari ambazo inabidi zilete kwa ajili yako ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea baina ya kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na Rema ambaye tayari ameshatua Tanzania na wameshaingia location kuhakikisha kwamba anasogezea habari kubwa zaidi ambazo huenda hujawahi kuzipata. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, yako kazi ni kuhakikisha kwamba unazipokea habari zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure kwamba umetune in 24/7. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.